Wanaishi na ulemavu ili kujikuza kitaaluma na ambapo pia wanaweza kujiendeleza iwapo wanajua kushona, anaweza akashona kitu kikauzwa na akapata pesa hizo.
Hapa vile vitu tunafanya zote ni vitu real. Unaona kama hapa is also a home setup. Kama ni mtu anajua ana learn mambo ya kukamua ng'ombe, ni ng'ombe ya ukweli na tunakamua kila siku.
Kwa hivyo that actually happens here.
So the learning is Yes. Unakuta kuna mtoto amejua kukamua, kuna mwingine amejua kulea kuku.
Itabidi nimetoka hapa leo nikijua kukamua hata mimi.
Kama ni mambo ya seed propagation, unakuta huyo mtoto amelearn mambo ya seed propagation from zero to something. Unakuta huyo mtu anafanya hiyo kazi vizuri sana, anakuza hata nyanya, anakuza mboga na nini, ako gifted in that, fruits na vitu kama hizo. Utakuta mwingine ako very good in beadwork, utakuta mwingine ako very good in weaving. Kila mtu ako gifted. Ukiangalia watoto ambao saa hii wako hapa, we have a child who is very good in swimming. We are holding the gold for taekwondo special needs in East Africa. Huyu mtoto
Na kwa hivyo uogeleaji ni mtoto ambaye anaishi na ulemavu.
Wanaishi na ulemavu wote. We have a very good, tuko na footballer ako nusu hivi, ukiangalia hii pande haiko sawa, hii upande iko sawa, lakini akigonga tu ball na hiyo upande haiko sawa, lazima aingize goal.
Nakwambia.
Unakuta kila mtu tu ako gifted. We have dancers. Ukiangalia pale page hata ya the good musicians in Kenya kama Guardian Angel, utapata watoto wa Utugi hapo, very good dancers. And na kila mtu ako na hiyo gift, na huwa tunaangalia, tunaona, tukishaangalia mtoto tuone huyu mtoto anaweza kuwa good at something, hiyo ndio tunaendelesha, tunampea opportunity. Kama ni exposure tunaenda kwa expose kama ni dancers to the events. We are very keen on that. Ukikuta kama we have a case ya mtoto ako na cerebral palsy, very eloquent in speech, which is an odd thing, but kama hiyo ndio strength yake, una run away with that. And hivyo ndivyo tukaona hiyo the Sirit Center, our school works with so many other institutions in our collaboration, because huyu ako na hiki power, huyu ako na hiki power, huyu ako na hiki power, and then we uko na hii capacity, you're good in this aspect, I take over on this aspect, someone else takes over on this aspect. It's working miracles. And I'm also encouraging parents, because we are sampling that as a real thing that is working with children with disability. Don't work in isolation. Don't work like alone. Work with others. Work with the churches. Wacha hao watoto waende kanisa, wapewe ile opportunity, they feel human. Wa dance, wa share the word. Wanaweza tu share waki slow down, lakini at the end of the day they have felt human enough. Those equal opportunities ndizo zinafungua maisha yao, na unapata wanafurahia na pia wanapata ile confidence ya kuface maisha, and so they are able, wanaenda wana integrate na watu vizuri, na huko ndiko wanapata opportunities.
Mtazamaji, tunamwangazia Martha Wambui Wanjau ambaye ni mwanzilishi wa shirika hili la ambalo si la kiserikali kwanza kabisa na ambalo linatoa huduma kwa watoto wanaoishi na ulemavu. Hapa tulipo ni katika kaunti ya Kiambu, eneo bunge la Ndeiya, shirika ambalo hadi kufikia sasa linaweza kuwashughulikia watoto zaidi ya 200 kwa jumla, na ambao hadi kufikia sasa wameweza kuonyesha vipawa na talanta zao tofauti tofauti. Martha, wakati ambapo ulianza kituo chenyewe, najua bila shaka kuna lengo ambalo ulikuwa nalo, kuna gap ambayo ulikuwa ume notice. Hadi kufikia sasa miaka 11 baadaye, unahisi kwamba umeweza kuwafikia malengo yako?
Sana, hata zaidi ya ambavyo nilivyofikiria. Juu maybe nilifikiria sina uwezo. Nikijiangalia kama Martha, niliangalia hii kazi Mungu ananipea, like nilikuwa najiunderrate, naona ni kama si I can't be able so many, siwezi wengi, na pia ni kama sina hiyo uwezo, lakini venye Mungu amekuwa nami for every step, tumeweza kutransform maisha ya watu wengi sana, over 1,000 people tumeweza kutransform ya watu wengi, na hiyo inanipea raha mingi sana. I think mimi wanafikiria mimi ndio mtu mwenye ni happiest kwa hii dunia juu.